Ni kweli kabisa nimeshinda ubunge katika jimbo ambalo lilikuwa ni jimbo gumu. Lilikuwa ni jimbo gumu kwa sababu mtu nilikuwa nashindana naye ni mtu ambaye alikuwa na kila aina ya mbinu ya kuweza kushinda. Ni mzoefu na ni mtu anajua vitu vingi sana kwenye siasa. Inawezekana kwa namna moja au nyingine anaweza kuwa ananizidi kujua vitu vingi sana kwenye siasa. Kwa hiyo nimepambana naye, lakini ukweli umeushinda uongo, na ndio maana nimepata kura nyingi sana kumzidi. Wananchi wa Kigoma mjini wanataka mtu ambaye anaenda kuwasemea wao. Hawataki mtu aenda kusemea tunasema mbunge bahari, mbunge ambaye anasema kuhusiana na taifa, kimataifa ile zaidi kuliko jimbo lake. Wao wanataka mtu ambaye atafocus, na nilidili na vitu ambavyo naamini ndio vinawagusa wananchi wa Kigoma mjini. Na ndio maana nikapata kura nyingi. Wananchi wananiamini, wananijua, ni mtoto wao. So imekaa hivyo. Baada ya uchaguzi nilimtumia message, Zitto hakujibu chochote, lakini nadhani ni hasira. Baada ya, unajua ukishakuwa umepoteza unakuwa na hasira, hajajibu, lakini bado kuna vitu ambavyo anavyo yeye Zitto ambavyo mimi navitaka nivitumie kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Kwa kivyovyote vile nitamtafuta ili atupe, kama kweli yeye ni mzalendo na lengo lake ni Kigoma mjini iweze kupata maendeleo, basi nitamtafuta ili anipe baadhi ya vitu ambavyo naamini vitaleta maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini. So nitamtafuta pale, nadhani hasira zake zikishakuwa zimetulia.